FARDC. FARDC wataka.
Ni MTV1 Online inayokutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo ni Jumatatu 8 Septemba 2025. Jina langu Dr. Benitambwe Mkandirwa Walimete, nitakayesimamia matangazo ya leo. Eneo la Uswahili. Taarifa kuu siku ya leo ni watu kuuawa na wengine kujeruhiwa kwa risasi wakati wa maandamano makali mjini Uvira, Kivu Kusini.
Nasema watu wanne wamekufa na wengine wengi wameumizwa.
Umoja wa Mataifa watangaza kuunga mkono juhudi za kutafuta amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Des efforts de paix diplomatiques importants à la résolution 2773 du Conseil de sécurité qui
Hayo kwa siku ya leo. Karibu tena msikilizaji wa MTV1 News. Kama tulivyokudokeza katika muktasari wa habari ni kwamba watu kadhaa wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa kwa risasi wakati wa kusambazwa kwa waandamanaji mjini Uvira.
FARDC wataka.
Nini? Bapanzani. Tika bango, tika bango, tika bango. Tika bango yo! Tika bango! Ah! Yo! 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 Tika bango akende. Nini? Nini? Nini yo? Ah! Ah! Zongisa na mokonzi na kati. Mwa colonel, zonga na kati. Mwa colonel. Yo! Yo, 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 yo!
Hali sasa ni si tulivu, niseme si tulivu, si mbaya, kwa sababu watu tangu asubuhi walikataa kwamba lazima Gasita atoke tu, na wote walifurika kwenye barabara kuanzia hapo Kavimvira hadi kufika kwenye ofisi ya meya wa jiji na kumpatia karatasi kumwambia kwamba hawamtaki bwana Gasita. Kama gisi nimesema jana, ni kusema wanasema Gasita ni yeye ameangusha Bukavu na hawawezi kutumika tena kwenye mji ambao watu wanakataa M23, na mke wake pia anatumika kwenye ofisi ya immigration hapo Kamanyola. Watu wamekataa, wameshapana kibarua chao, lakini tunashangaa kwa mshangao mkubwa kusikia FARDC inapiga masasi kwa kutawanyisha watu ambao wanaandamana bila silaha, kwa sababu maandamano haikuwa ya wazalendo, lakini maandamano ilikuwa ya raia ambao hawana chochote mkononi isipokuwa karatasi tu na mabango ambao wanaandika hawamtaki Gasita.
Yaani jeshi la Kongo limesambaza waandamanaji?
Ndio, limesambaza waandamanaji kisha kupana kikaratasi. Unajua vijana tena ndio hivyo, walikuwa wanaenda na mlengo wa kusema lazima atoke tu leo arudi, leo arudi. Kwa kuwasambaza ndo FARDC imeanza kupiga masasi mengi sana.
Mashirika ya kiraia yasema miongoni mwa waliouawa ni wanawake wawili na vijana watatu, ku hospitali zikifurika waliojeruhiwa. Andre Byadunia ni miongoni mwa waliokuwa katika maandamano hayo mjini Uvira.
Hatuwezi kukubali mtu ambaye ameuzisha mji wa Bukavu tena arudi Uvira kuja kutumika Uvira, ili haiwezi kupita na haiwezi kabisa.
Sasa mwisho itakuwaje?
Serikali kama inajua mwisho itakuwa ni kubaki tu. Hii ni ya kwanza, ya pili itafuata, ya tatu itafuata, mpaka siku ataondoka. Kuna siku tutakubali wataua, kama wataua haina shida, kama kuondoka. Na kama serikali ya Kinshasa inajua kuna dili ambayo kuna inakuwa kati ya wao na Gasita, Au na M23, watu waambie, lakini sisi hatumtaki Gasita kabisa, hatumtaki. Raia wa Uvira, Wakongomani wote ambao wanapatikana mjini Uvira na Wakongomani ambao wanapatikana Baraka, kwa sababu na Baraka na Fizi kunakuwa hayo maandamano.
Asante sana Andre Bya Dunia, ukiwa mmoja wa wanaharakati wa kutetea haki za binadamu na mashirika ya kiraia katika mji wa Uvira.
Lakini hata hivyo tumezungumza naye Aimable Nabulizi kutoka makundi ya Wazalendo Kivu Kusini.
Ngoja nikuambie kwamba leo siku ya leo tangu asubuhi ya leo mji wa Baraka na mji wa Uvira wameshinda katika maandamano ya motomoto. Wameanza Uvira na vile ya Baraka ikawasindikiza kusema ya kwamba yule toujours ule jemadari Gasita atoke arudie, soit bampeleke Kinshasa, soit bampeleke ingine mahali isipokuwa Uvira. Sababu hii muda sio muda ya kutuma ule generali hapa. Tunajua makosa ambayo amefanya. Njo leo raia yote ikazikusanya Uvira na société civile. Na donc matawi zote, wa baba, wa mama, wa vulana, wasichana wote walishimama kwenda tu, ilikuwa tu marche pacifique, haikuwa sema maandamano ya grave. Baende tu déposer memo yao kwenye meya wa mji wa Uvira. Cha mshangao ni kuona FARDC inaanza piga masasi, inaanza tirer kwa raia. Muda huu ndeza kuambia kama kuisha kuwa raia tano wamekufa, wa mama wa watatu na wa vijana wawili. Wa blessés walioumiwa ni wengi muno, sikie tu kuona polisi na FARDC, watu ambao wiko censé kulinda raia na mali yake, kuwalinda ndani ya maandamano, ndio wamepiga raia masasi mpaka hivi mji wa Uvira kabisa ni kilio na kusaga meno.
Nyinyi wazalendo mtachukua hatua gani? Kwa sababu itakuwa kama ni nyinyi mumeacha watu wanakufa.
Leo kabisa ndakuhakikishia ya kwamba hakuna mzalendo aliyepiga risasi, hakuna risasi iliyotoka ndani ya bunduki ya mzalendo. Wazalendo wanabakia biko ba observateur, raia hiyo peke sasa ijiamulie, lakini hakuna hata mzalendo ametosha risasi bunduki yake leo.
Lakini serikali ilikuwa imesema kwamba haiwezekani, ni mtu aliyeteuliwa na serikali. Kwa nini nyinyi mnang'ang'ania kwamba mtoe na serikali ndio ina majukumu?
Ndugu mtangazaji, unajua kama katika serikali hii hii ndo kwenye kunapatikana wale wa infiltrés, wale wasaliti wa nchi yetu ya Kongo. Katika serikali unajua majemadari wangapi wamekwisha fungiwa huko Kinshasa Ndolo? Ni wangapi? Wamoja wanatoka Sud Kivu, wengine wanatoka Nord Kivu. Kwanza acha nikuhakikishia kama mkubwa wa huyu Gasita jemadari Avul anafungiwa juu ya nini? Sababu amefanya makosa, ametrahir nchi yetu ya Kongo. Kwa nini yeye hawezi fungiwa? Hii serikali ndio kuna jaa wale wasaliti, na ndio maana naye tunamshakia serikali ikuwe wazi, itoshe ule mtu pale, na kama haimutoshi raia, maandamano inaendelea. Kama ni mwezi atakuwa iko pale, maandamano itaendelea. Kama ni mwaka na maandamano itaendelea.
Lakini watu wanaumia.
Wanaumia kwa wengi, wenye wanakufa, wa baba, wa mama, hata watoto. Nadhani katika video unaona kama hata watoto nao wanamchukia, wiko katika maandamano nao pia wanaumia. Na hivi hospitali general kuiuliza hata docteur general wa hospitali general ya Uvira atakwambia watu ngapi waishafika mule, wengi mno, na wenye kufa wanakufa, na wengine tungali naenda natafuta kwenye balikimbilia, balienda naumia, balienda napiga masasi na FARDC na wanani, tungali natafuta bila ingali provisoire. Nyuma tutawaambia wangapi réellement, tukishafanya maenquête tutawaambia wangapi wamekufa.
Maandamano hayo yalipingwa na serikali ya Kinshasa, ndiyo sababu polisi pamoja na jeshi la FARDC wametumia silaha za moto kuwatawanya vijana, watoto na wasichana waliokuwa wakiandamana. Umoja wa Mataifa watangaza kuendelea kuunga mkono juhudi za kutafuta amani mashariki mwa Kongo, asema Jean-Pierre Lacroix, katibu mkuu ahusikaye na maswala ya amani katika Umoja wa Mataifa.
Il y a aussi des efforts de paix diplomatiques importants. À la résolution 2773 du Conseil de sécurité qui a tous les bons messages, y compris la nécessité impérative d'un cessez-le-feu. Il y a les processus de Washington, de Doha, les déclarations qui ont été adoptées avec le rappel de toute une série d'engagements à prendre par les parties prenantes. Donc ça, c'est positif.
Lacroix alipokelewa na gavana wa kijeshi mjini Beni, Evariste Som, mwishoni mwa wiki.
La paix, c'est, faut être réaliste, c'est quelque chose pour lequel nous devons travailler, travailler dur, travailler ensemble. Ce que nous faisons déjà avec les Nations Unies, Devait être capitalisé, doit être capitalisé.
Katika mji wa Goma, gavana wa Kivu Kaskazini upande wa M23 Bahati Erasto Musanga atangaza kuunga mkono miradi ya maendeleo haswa afya, ikiwemo hospitali kuu ya serikali Kivu Kaskazini.
Sisi chenye kinahitajika tutakifanya, kwani viko mzuri, kwani unaona hii majengo iko nafanyika, tunapana usaidizi na tutaongezea kusaidia kwenye wanahitaji, kwenye médecin provincial iko na lazima yetu, tutamsoutenir.
Wakati mgonjwa anatoka mu consultation, alishafanya examen laboratoire, anakuja hapa, inakuwa sasa mwisho, anakuja kukamata dawa, na anakuja kukamata dawa kwa hii chumba. Hii chumba iko na eneo mbili. Hii eneo ya huku ni eneo ya wagonjwa tu, na hii chumba ya huku wanganga wiko na hospitalisation, sasa wiko na lazima ya dawa, banafika hapa kukamata dawa. Sio kama utaona ndani, Excellence. Wakati mgonjwa anaingia, anaonekana fasi yote ndani ya hospitali. Ni kule kule kumwanzo njo mgonjwa anafikia na banamuenregistre ndani, na anaonekana fasi yote. Anaonekana hapa kuchumba ya dawa, anaonekana ku comptabilité, na anaonekana ku laboratoire, anaonekana ku kiné, anaonekana aussi ku radio. Alors sana anaonekana vile sana kuya hapa kuchumba ya dawa. Dawa iko humu ndani, banampatia dawa. Wakati anataka lipa, anafika kule ku comptabilité, atafika baisho na jina yake na analipa pale na anaendelea circuit yake.
Hospitali Generali ndio hospitali yetu kuu ya jimbo yetu. Nilipita hapa kwani nione hii majengo yenye wako najenga hapa. Nione kama wako najenga mzuri, kama kuko conseil ya kuwapatia na kama kuko msaada yenye wanaomba gouvernement provincial wala chama tuifanye. Ndio yenye ilinipitisha hapa.
Wakati kule chini pharmacie iko na lazima dawa, banaitia sasa mule, ndio ile monte charge.
Sasa daktari, sogea hapa nikuulize.
Ndio Excellence.
Hii ndio inashushaka dawa.
Hii ndio inashusha dawa.
Unaitia kwa
Tunatia dawa umu ndani. Umu. Kisha dawa bana actionner, dawa inashuka na bana actionner tena, kisha inapanda vite.
Mais mtu hawezi ingia ndani seulement les madawa.
Ni dawa tu.
Mtu akikanyanga hapa hawezi shuka.
Hapa Mais c'est pas bon.
Eh?
Haiko mzuri.
Haiko mzuri. Mtu anaweza shuka juu iko na capacité ya 800 kilo a tonne moja. Mtu anaweza ingia mais haiko Kwa
Haiko habilité kubeba mtu.
Haiko
mizigo tu. Yo.
Allo?
Hii itakuwa haiyajengewa na itajengewa. Hii bâtiment bata ya réajuster. Aménagement itakuwa stérilisation.
Hii ni imagerie. Imagerie itatoka hapa itaenda ku bureau ya médecin directeur, kisha shie tutaama kule pembeni ya urgence. Kisha kutokea hapa mpaka kule itakuwa chumba ya kupasua. Hii yote itajengewa mpaka pale, inakuwa chumba ya kupasua avec 5 salles d'opération. Kisha mama maternité na pédiatrie ndio itaama kule chini, tutaona hako kwenye majengo inaanza wakati tutafika mwisho.
Maternité tamia hapa
Maternité itamia kule chini kwenye
pale kulikuwa morgue
pale kulikuwa morgue ya zamani, na pédiatrie nayo itamia. Kuko système yenye tuliweza kuwaza, système ya kusema ya kupandisha mwili kule juu au kupandisha madéchets yenye iko ndani ya hospital, kupandisha huko juu. Utaona système tulitia hapa ni système nayo ya mort charge. Maana tunaipandisha hapa, kisha ile tunaiita inashuka inafika paka inafikia paka kuko commande hapa, mtu anaweza kuita, inashuka inafikia paka hapa. Brancard inaweza ingia mundani, anapiga tena bouton, anapanda paka hapa juu, pale juu. Hii kuko ma machine, akuya machine, kwa machine tulicommander njo ziko zinakuya, tulicommander azo Belgique, ziko zinakuya machine ya kusécher, machine ya kulaver manguo, tulicommander Belgique, njo iko inakuya, isha kwa déjà mbato.
huko mashine
Wakati kazi itaisha kule chini, hapa chini njo
Ndio kwenye kwa faculté ya médecine kwenye tulisomea.
hapa chini itakuwa fasi ya mgonjwa, tutabakia tu na bagonjwa ndani ya hospital, bagarde malade bote batabakia huko.
Ba garde malade wote. Yeah.
hapa mtatosha hii nani ya échographie.
Échographie njo itaenda pale ku bureau ya médecin directeur na scanner yote pale njo itaenda pale, njo itaenda,
Pale ku bureau ya médecin na scanner vyote.
Hapa itabakia tu fasi ya bagarde malade.
Garde.
itabakia fasi ya bagarde malade. Kinésithérapie ayo itaenda pédiatrie.
No, balisema ndio utainaugurer. Mimi kwa mesima wewe kwa
Itainaugure morgue.
Hii nayo ilijengewa ni atelier biomedical, tunatengeneza tunaitengeneza. Chumba tano, mwa hii chumba tano tutatia tu mkuko chumba tano, mwa chumba tano tutatia mgonjwa anakuwa yeye peke, tunatia sa kliniki, anakuwa yeye peke, tunamtilia bureau yake kunaweza tumika na kitanda ya garde malade na iko na WC yake, WC yake na douche yake.
Hii tunaweza ita chambre privée.
Ni chambre
Chambre privée.
Ziko tano.
Ziko tano.
Mbona ni za kidogo basi?
Si tuko na zingine kule yule.
Babosi haiko ba kidogo, babosi wanakuwa wa mingi. Daktari, tano ni za kidogo.
Unaona, Excellence, kutakuwa machambre privé yenye itakuwa mwa hii bâtiment yenye biko banajenga hapa chini. Nako kutakuwa machambre privé. Mu plan ya hôpital tulikuwa tunasema tujenge ingine clinique VIP moja pembeni ya ile clinique yenye iko kule juu. Ile itakuwa
Ili inaweza saidia juu wagonjwa ba responsable na watu wenye wanapendaka kwenda mu machambre privé ni babili.
Ndio.
Na watu wa kutoka nje wanapreferaka, watu wanakimbiaka hospitali sana, ona Encombrement ya watu.
Encombrement.
Ndio.
Sa mtu anafika hapa mwa hii chambre iko sawa hotel, mtu akaenda mu chambre ya hivi iko sawa mtu mwenye iko mu hotel.
Tutaangalia ingine type ya chambre. Hii itakuwa mabati nne, moja hapa, mwingine hapa, mwingine hapa na mwingine hapa. Tutafanya madivision kwa gisi ikamate batu ine. Ndio. Natia batu ine na biko na sanitaire yabo. Tunaenda pamoja. Tunaenda vema. Kisha hapa tutatia hangar, hatuijenga, tunatia hangar na tunatia biti hapa wakati wanapenda kupumzika, wagonjwa wanapumzikia. Tutafunika hapa na tunatia matôle clair na matôle sombre, kisha wanaweza kuikala hapa comme des logements.
Fungula pale wewe. Pole pole.
Ni nyumba itatoka huku inafika mpaka kule, na iko nyumba yenye iko en étage. On peut avoir la photo?
La photo?
Oui.
Ouais, c'est dans les champs. Je récupère ça, j'amène ça.
Oui. Itatoka huku inafika mpaka kule, batoto na mama. Donc pédiatrie na gynéco-obstétrique itakuwa hapa, na ni nyumba yenye iko mu étage. Naweza onyesha, Excellence.
Kabisa.
Ndio nyumba kubwa mzone itajengewa.
Walisema ke itakamata délai ya paka Juu wa Malindi
Itakamata une année 4 mois.
Maweja.
Baya bâtiment iko na urefu ya 70 mètres. Na iko na largeur ya 30 mètres.
Ni 70 sur 30.
De 70 70. On a coulé dalle moja. Ana hiyo kujenga hiyo. Iko na étage moja. Kwa R+1.
financement Union Européenne.
Naona image.
Check image vile.
Kwa kazi yenye iko nafanyika ni vizuri.
Merci, Excellence.
Afya watoto batu maisha hawezi kuwa na maisha na huna afya.
C'est
Ni courage na kuwaencourager kwenye muko na difficulté, kwenye muko na shida, msikose ambia chef de division wa santé akuye atufikie chenye tunaweza kufanya.
Asante.
Chenye ninawaambia courage, mwiwe kama muko na soutien yetu à 100%.
Asante.
Merci, bonne semaine.
Tunapiga asante.
Merci, merci, merci.
Merci.
Asante, Excellence.
Ya kuongezea ni furaha tu yenye tuko nayo kuona kama tukiwa na liwali mwenye iko na anakuwa na volonté ya kutuaccompagner mkazi yenye tuko nafanya, inatufurahisha sana na kuona que anaitika kutusupport ile kitu yote tunafanya juu ya kwa ajili ya population yetu, ya afya ya population yetu, ni kitu mzuri sana. Sasa vile mliona tulikuwa na shida siku zilizopita, tulikuwa na morgue hapa pembeni ya barabara. Kila wakati tulikuwa na watu wenyewe wamefariki wanatafuta enda zikiwa, barabara ilikuwa inafungiwa na embouteillage zinakuwa na tayari morgue imekwisha hamishiwa kule yule, lakini kulikuwa shida ya parking na kulikuwa shida ya barabara, na liwali yeye peke anasema kama atashughulikia ile jambo, tupate barabara na tupate parking kwa ajili ya population yetu, wakati wanakuya chukua maiti ku morgue ikuwe rahisi kusafirisha maiti kwa cimetière.
Kuna wale ambao waliweza kuspolier concession ya hospitali, amechukua hatua gani?
Umemfuata yeye peke, ameisemea liwali, alisema yeye peke atashughulika na ile jambo na solution zitapatikana kwa ile. Ataanza kuwaelezea, kuwaonesha ile mambo walifanya. Hawezi sacrifier population yote ya muji kwa ajili ya mtu mmoja binafsi wala watu wawili binafsi. Ndio maana watakuwa invités juu wakuwe informés kisi inabidi barabara ipatikane na inabidi parking ipatikane juu ya morgue ya hôpital provincial.
Unajisikiaje kuona liwali wa jimbo anatia kipaumbele afya?
Ni shukurani sana kuona kama kiongozi wakati anakamata afya anaitia kwa mbele inakuwa mzuri sana juu na nyinyi wote mko hapa kwa sababu mko na afya. Kama hamuna afya hamungepatikana hapa. Ndio maana yeye aliona mbele ya watu wote akaona kama afya ni ya lazima, ndio maana anashughulikia afya na anaendelea kutusupport hivi tufanye kazi yetu, population yake ikuwe na afya nzuri sana.
Huenda swali la mwisho ni kwamba ujumbe gani unao kwa wale ambao wanawapatia nguvu mbele, nikisema mashirika ambao zinawasaidia, zinawahudumia kwa kusaidia afya katika jimbo la Kivu ya Kaskazini?
Ni wakupigia aksanti kwa sababu na liwali amesema kama tunafikia kwa miradi ni kwa sababu kuko wale wenyewe wanatusaidia juu ya kufanya nini, juu ya kutusapoti. Mena ile mashirika yenyewe natusapoti ni kuipigia aksanti sana, kwa sababu wengine wanapata mafinancement lakini hawataitumia kisi ilivyo. Lakini mnaona kama Union Européenne ilipitia ku ILB Cooperation juu ya kujenga hospital kuu. Mais sisi wote mnaona matunda ya hiyo pesa yenyewe waliwapatia. Ni kwa kuwapigia asante, inaonekana kama ni wakongomani kamili.
Habari tunazo ni kwamba hospitali yayo mwenyewe kwa kifedha yake mfukoni mwa hospitali wameweza kujenga vyumba vimoja vimoja. Ni kweli?
Ndio kunakuwa ile mabâtiments zimwa zimoya sa clinique B na zengine zengine zenye Jengewa na ile tunaita épargne. Wakati pesa inaingia katika hospitalini, direction ya hospital inashughulika na kusema hawatakula yote. Kuko yenyewe wanatumia kwa dawa, yenyewe wanatumia kwa wafanyakazi, na kuko ile yenyewe wanaita épargne. Ile épargne ndio inawasaidia kujenga machumba, kurehabiliter machumba fulani fulani, na ndio maana unasikia liwali anawapigia aksanti kwa ile gestion yao nzuri, kwa sababu matunda inaonekana.
Ya Nkiko Kizinkiko, wewe ni kiongozi wa division ya afya, ushukuriwe.
Asante bwana.
Kwa ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na tuko na hapa katikati salle d'autopsie.
Container moja inaweza enda ndani ya
Conteneur moya, par exemple hii yenye tunaacha off inaweza endea, inaweza plus de 100 corps.
hii 100.
Ndio. Plus de 100 corps.
Na hizi zingine
Sasa hizi tutazicompartimenter na tunatia vitu sama tiroir.
ndio
Ayo inaweza enda mo 25 à 30.
kila moja moja 25 à 30.
25 à 30. Maana hii 25 à 30, 25 à 30.
Hizi hapa ni 50.
Na hii tutaacha wazi kwa gisi wakati kuko epidemia au kuko shida fulani ndani ya jimbo tunaweza recourir kwayo. Baadaye tutaifunika. Sasa shida yenye tunayo, Excellence, ni parking na barabara.
Ndio. Ndio.
Unaona kule chini tulitoka hako juu ilikuwa inaleta embouteillage. Mais hapa wakati angalia batu wanaenda tia mamtugari kule ngambo ya RTNC, wanatia ndani ya barabara. Bon, inaomba hii eneo
Hii nyumba iko mparcelle, haikukuwa mparcelle ya hospitali.
niko mparcelle ya hôpital, parce que parcelle ya hôpital inafika kule kwa kuko ile mapoto, inakamata kule kuko mapoto, inashuka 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 paka kule. Sasa watu balenda banajigabulia,
Hapana, benye balijigabulia hapa ni kuwaambia bahame. Nitaambia maire de la ville atakuya baangalia, azungumuze nabo, abaambie kama hii ni concession ya nani ya hospitali, watoke ndani bahame.
ndio hapa ndio tutatia parking na inahitaji, Excellence, barabara sasa barabara juu wakati mvua inanyesha batu banakuya ku morgue banakuwa na shida ya kupita hapa.
Habo batahama. Hii barabara yo tutaitengeneza, tutatafuta mashini pite hapa, tutaitengeneza.
Asante, Excellence.
Hii barabara hiyo ni ya kidogo, tutaitengeneza. Asante sana.
Barabara ina.